Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Wa qala alayhi salatu wassalam iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ni'am na ataya ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anazotuneemesha nazo, anazoturuzuku nazo na anazotupatia. Letu kubwa ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa vipoa kama hivi, kwa kusema alhamdulillah. Lakini akmalu shukri wa akmalu alhamdi ni kutekeleza kila ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliridhia kuamrishika na kila ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na kukatazika na kila tulilokatazwa. Hapo ndio itakuwa kidogo tumetekeleza ile shukurani yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe mzima ni neema. Sasa itakuwa ni maajabu ikionekana kwamba neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ukazitumia katika sehemu ambazo hazimridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazifurahiki. Kwa hivyo akmalu shukri wa akmalu alhamdi ni kuamrishika na kila ambalo tuliloamrishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukatazika na kila ambalo tulilokatazwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jumaa iliyopita tulikuwa naye mudiri wetu, shekhe letu, mlezi wetu akituelezea masala yanayofungamana na Falastini ambayo ndiyo hadithu saa, ndiyo mazungumzo ya sasa, kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba tayari ndilo linaloendelea katika zama hizi na ndilo linaloendelea katika kipindi kama hiki. Walillahi alhamd, tulifahamishwa mengi ambayo yanayofungamana na Falastini, ndugu zetu Waislamu kudhulumiwa, ndugu zetu Waislamu kunyanyasika, ndugu zetu Waislamu kuuawa. Kila kuchapo sisi twasikia habari za Waislamu namna wanavyopuputishwa na wasokuwa Waislamu ambao ni Mayahudi. Na haya yote ni khatawat madrusa, yalipangwa tangu kitambo kweli kweli kuwa Falastini itafika sehemu kupatikanwe matukio kama haya. Na sisi kama Waislamu wa Kenya na sisi kama Waislamu wa Gongoni hatuna zaidi la kuwasaidia ndugu zetu walokuwa Falastini wanaopambana na mitihani kama hii zaidi ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Zaidi ya kupeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu apitishe hukumu yake, Mwenyezi Mungu apitishe uadilifu wake, kwa sababu sisi kama waumini, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid. Mtume asema mfano wa Waislamu, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kusikitikiana kwao, katika kuangaliana kwao ni mfano wa mwili mmoja. Wewe na Muislamu waliokuwa Falastini, Mtume anawafananisha ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Huu mwili mmoja, wakati kidole kinapopata maumivu, wakati mguu unapoumia, utaona hata macho kulala hayalali kwa sababu ya maumivu yanayopatikana katika mguu au maumivu yanayopatikana katika kidole. Hapa tutachukua somo gani? Tutachukua kwamba wakati unaposikia Muislamu mwenzako amefikwa na la kufikwa, basi lile tukio lilomkuta Muislamu mwenzako ulifanye kama ni tukio lako, ulifanye kama ni lako, uumie kama anavyoumia yeye, ndipo itafika sehemu utamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kumsaidia kwa mawazo huna, ikiwa kumsaidia kwa mali huna, basi hata kumsaidia kwa dua ukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi kama Waislamu wa huku hatuna zaidi ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jambo lilipangwa kitambo kama tulivyozungumza. Falastini kunyanyasika, Falastini kuuliwa, Falastini kuonewa, haya ni mambo yalipangwa tangu kitambo sana. Leo ni kutokea tu, lakini ilikuwa ni khatawat na ilikuwa ni dirasa imeshafanyiwa kufanywa mambo kama haya. Kwa hivyo sisi hakuna zaidi ya dua. Kila mmoja anaposwali, kila mmoja anapoingia katika ibada, hebu tenga wakati maalumu kwa ajili ya kuwaombea wenzetu. Hebu tutenge saa maalumu, dakika maalumu kwa ajili ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni yakini kwamba unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu lazima atakujibu katika maombi kama yale. Mwenyezi Mungu atakujibu katika talab kama ile, pengine kwa dua yako, pengine kwa tadharui yako, pengine kwa kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako, ikawa ni sababu wenzetu wakapata faraj, wenzetu wakapata nafuu, na wenzetu wakanusuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maudhui ambayo tulifahamishwa na tulielezewa yale ambayo kwamba yanayopitika katika mji wa Falastini kwa Waislamu wenzetu. Na kwa hakika ni mambo ya kusikitisha sana. Unapoingia katika mitandao ukaangalia, limithli hadha yadhubu alqalbu min asafin in kana fil qalbi islamun wa imanu. Ukiangalia lazima utasikitika, lakini kwa sharti uwe una imani. Utaona wanawake namna wanavyonyanyasika, utaona watoto wadogo namna wanavyoteseka. Juzi tu katika mitandao tukiangalia, twaona kuna kitoto kidogo cha siku 7, yani wiki moja kuzaliwa, ameokotwa yuko chini ya dongo, amelaliwa na dongo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawa ni Waislamu, na hakuna zaidi ya kutafutwa Uislamu. Lengo kubwa ni Uislamu tu, lengo kubwa ni Uislamu, hakuna lingine. Kwa sababu ukiwasoma tarehe zao utaona kwamba hawa hawana lolote wanalolitaka, lengo ni Uislamu, kwa sababu ardhi ya Falastini haina ilaka hata kidogo na Mayahudi. Ukirudi katika tarikhi ukafuatilia masala ya tarikhi ya ardhi ya Falastini na Al-Masjidul Aqsa, utagundua kwamba haina ilaka hata kidogo na Falastini na nini na Mayahudi. Lakini kwa kuwa wao wana nguvu, Kwa kuwa wao wana power, kwa kuwa wao wana uwezo, basi ndio wafanya wale wanayotaka. Tayib, wasema ardhi ya Falastini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimrithisha Nabii Allah Ibrahim. Ukisoma katika vitabu vya historia, na hakuna aloandika historia ya Falastini kwa uzuri kama Muhammad Amin Hussein. Huyu alikuwa ni kadhi na alikuwa ni mufti wa Falastini. Babu yake alikuwa ni mufti wa Falastini, babake akaja akashika umufti wa Falastini takriban miaka 40, ni mufti katika nchi ya Falastini. Kisha baadaye Muhammad Amin Hussein akawa akaingia katika dori la kusoma, kutafuta elimu, akasafiri katika nchi mbalimbali, lakini akafika sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya Mayahudi. Kufika pale akaona asijitangaze kwamba ni Muislamu, akajiweka kwa sura ambayo kwamba hajulikani dini yake ni gani. Akasoma pale katika nchi ya Kiyahudi ambayo wameitaja kidogo imenitoka, mara mwaka 1917 miladia, mwaka 1917 miladia, awasikia Mayahudi wameweka kikao. Jamani, ile Falastini tutaitoaje katika mikono ya wale tuingize katika mikono yetu? Ikawa kuna khita ambayo wanaiweka Mayahudi mwaka huo niloutaja bitahdid, mwaka 1917, na huyu Muhammad Amin Hussein yuko hapo, na baba yake ndio nani? Ndio mufti wa Falastini wakati huo. Wale wajadiliana, hii Falastini tutaitoaje katika mikono ya watu iingie katika mikono ya Mayahudi, ambao Mayahudi wao waitakidi kwamba ni abnaullahi wa ahibbauhu, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao wanaitakidi kwamba yoyote ambaye sio Myahudi huyo ameumbwa na ameletwa duniani kumtumikia Myahudi, hakuna lingine. Yoyote ambaye sio Myahudi kazi yake ni kumtumikia Myahudi. Hujaumbwa kwa kazi nyingine wala hujaletwa kwa shughuli nyingine, kazi yako ni kumwangalia Myahudi asemaje, we upitishe tu. Hii ndio kadhia na ndio itikadi walokuwa nayo Mayahudi. Kwa hivyo walivyokuwa wamekaa jalsa kama ile na wakapanga mikakati ya kwenda kuichukua Falastini, ikabidi Muhammad Amin Hussein atoke katika sehemu kama ile akimbilie moja kwa moja kwenda Falastini, kwenda kufahamisha watu wa Falastini jambo lililopangwa kule kwa wale katika nchi ya Kiyahudi. Yakafanyika yalofanyika mpaka ikapatikana vita vya kwanza vya dunia. Ilivyopatikana vita vya kwanza vya dunia, kwa historia ambayo kwamba ni ndefu, na walouliwa katika watu wa Kiislamu na walouliwa katika wao ambao kwamba si Waislamu, kila kitu kimeandikwa. Vita vya kwanza vya dunia ikawa Falastini ikatolewa katika mikono wa wale walokuwa wameimiliki, ikaingia katika mikono ya watu wawili, watu wa Britania na Mayahudi. Ikawa wamegawanyiana katika ardhi ile ya Falastini. Ikaenda ikaenda mpaka ikafika sehemu Mayahudi wakaichukua ile ardhi ya Falastini. Kwa mambo ambayo kwamba ni marefu, kwa ufupi, bikuli ikhtisar, mpaka ikafika dori la Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi akaja akaikomboa ile Falastini, ikarudi katika mikono ya Waislamu. Tena akatoa tangazo akasema, maadamu niko hai, Falastini itabaki kuwa ni ya Waislamu, hum rijalun wa nahnu rijal. Akatoa tangazo kama hili Salahuddin Ayyubi akasema, maadamu niko hai, Falastini itabaki kuwa katika mikono ya Waislamu. Hum rijal, Mayahudi ni wanaume, wa nahnu rijal, na sisi ni wanaume. Angalia vidume hao. Atangaza tangazo hili asema, maadamu niko hai, Falastini itabaki katika nchi au katika mikono ya Waislamu. Na wafi'lan ilibaki katika mikono ya Waislamu mpaka alipokufa Salahuddin al-Ayyubi Tayari kukaanza mitihani tena ya Falastini kuchukuliwa, kutolewa katika mikono ya Waislamu kwenda katika mikono ya Kiyahudi. Walipofaulu jamaa wakenda pale kaburini kwa Salahuddin al-Ayyubi, akamwambia wewe wasemaje sasa? Si ulikuwa unatangaza kwamba Falastini itabaki katika mikono ya Waislamu? Tayari tushaichukua sisi. Lakini suala, alitangaza wakati akiwa yuko hai au akiwa amekufa? Mbona alipokuwa hai hamkuichukua? Haya ni mambo yanayofungamana na Falastini. Kwa kila ijaz ni kwamba sisi kama Waislamu tuna haki kubwa na Falastini, kwa sababu ikizungumziwa Falastini, fahamu ya kwamba yazungumziwa akida ya Kiislamu. Fahamu kwamba yazungumziwa sehemu ambayo kwamba ndiyo sehemu iliyotoka mitumi wengi, na ndiyo sehemu iliyozikwa mitumi wengi, na ndiyo sehemu ambayo kwamba ilokutanisha baina ya ar-risalatu sabiqa war-risalatu lahiqa, baina ya risala ya mitume walotangulia na risala ya mitume ambao kwamba walokuja baada yao, ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ile risala yao ilikutana katika mji wa Falastini katika Al-Masjidul Aqsa. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati alipopelekwa Al-Isra wal Mi'raj, alipofika katika Al-Masjidul Aqsa, kuna sehemu alifunga ile ngamia wake au farasi wake. Angalia Mayahudi walivyokuwa na maajabu. Ile sehemu ikaitwa Shajaratul Buraqa, sehemu ambayo ilofungwa ile ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mayahudi walipoichukua Falastini wakasema hii ni katika athari za miungu wao. Katika athari za nini? Za miungu wao ambao kwamba wanaoamini na ambao kwamba wanaitikadi na wao. Mtume alipoingia katika Al-Masjidul Aqsa ndipo alikusanyiwa mitume wengine wote wakaja kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Al-Masjidul Aqsa. Na ndio pale tukasema kwamba Falastini ndiyo ardhi ambayo ilokutanisha risalati zilizotangulia na risala ilokuja baadaye ambayo ni risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wote walikutaniana katika mji wa Falastini, katika ndani ya msikiti ambao kwamba ni Al-Masjidul Aqsa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuna haki ya kuitetea Falastini bikulli ma nastati'u min alquwa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Mwenyezi Mungu asema waandalieni hao kwa kiasi mnachoweza, kwa nguvu mnazoweza, kwa ajili ya kuitetea Falastini, kwa ajili ya kutetea sha'airul Islam. Ikiwa hatuna uwezo wa pesa, ikiwa hatuna uwezo wa kusafiri, ikiwa hatuna uwezo wa lolote, kuwa yetu hakuna kuwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tupange nafasi, tupange muda kwa ajili ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia airudishe Falastini iwe katika mikono ya Waislamu, na awanusuru ndugu zetu Waislamu, awarahamu wale ambao kwamba walotangulia. Na nakumbuka leo kuna mmoja katika nchi leo katika siku ya Ijumaa watafanya dua rasmi na watafanya swalatul ghaibi rasmi kwa ajili ya kuwaswalia wale shuhada ambao walokufa kwa kudhulumiwa katika mji wa Falastini. Kwa hivyo inapozungumziwa Falastini, Muislamu usikae tu na kuangalia na kusema si Falastini hiyo. Fahamu ya kwamba yazungumziwa tauhidi yako, yazungumziwa akida yako kama Muislamu, yazungumziwa ardhi yako kama Muislamu. Una haki ya kulia, una haki ya kufanya lolote ambalo kwamba itafika sehemu au itakuwa ni sababu ya ardhi kurudishwa katika mikono iliyokuwa salama. Haya ni ambayo yanayofungamana na ardhi ya Falastini, na tumeyafupisha kwa sababu sio hutuba yetu tunayokusudia kuizungumzia. Hutuba ambayo tutaizungumzia kwa dakika hizi mbili tatu ni hutuba ambayo kwa hakika yagusa katika maisha yetu ya kibinadamu. Ni hutuba ambayo lau twaitabikisha Lau twaifanyia kazi, lau twaitendea haki ya kuitendea, itakuwa ni sababu ya kutengeneza mengi katika maisha yetu ya kibinadamu, mengi katika maisha yetu ya kidunia, ambayo maisha ya kidunia inakuwa ni sababu ya kutengeneza maisha ya kiakhera. Khutba yenyewe ni husnu dhanni binnas, kuwadhania watu mazuri. Husnu dhanni binnasi, kuwadhania watu mambo mazuri. Leo katika maradhi ambayo yaloingia katika jamii zetu, katika mitihani iliyokumba jamii zetu, ni mitihani ya kugombana, ni mitihani ya kuteta, ni mitihani ya kutukanana, ni mitihani ya kushambuliana kwa kila njia ambayo kwamba ni ya kupelekea katika kushambuliana. Lakini ukiangalia sababu kubwa ambayo kwamba yapelekea hapo na sababu kubwa ambayo kwamba yatupelekea katika mtihani kama huo ni watu kudhaniana vibaya. Yawezekana umesikia kwa mtu habari zangu bila ya kunifuata na kuniuliza, tayari ukanijengea chuki. Yawezekana ukasikia jambo lolote ambalo kwamba utakalolisikia bila ya kulifuatilia, tayari ukajenga chuki kwa yule ambaye ulosikia habari zake au kwa yule ambaye ulosikia maneno yake. Kwa hivyo sababu kubwa ya watu kugombana, sababu kubwa ya watu kutukanana, sababu kubwa ya watu kutoheshimiana inakuja katika kudhaniana vibaya. Na hatujui tu, lakini hatujui kwamba wakati unapomdhania mtu vibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumfanya yule mtu awe ni mbaya kweli hata kama hakuwa mbaya. Na haya yote tutayatoa ushahidi katika Al-Qur'ani Al-Karim. Kuna watu ambao walodhaniwa vizuri na wakawa ni wazuri, pamoja na kwamba walikuwa katika tuhuma, lakini bado uzuri wao ulionekanwa vile vile kama walivyodhaniwa vizuri. Na kuna kadha wa kadha ambao walodhaniwa vibaya na walikuwa ni wazuri, lakini kwa sababu ya dhana mbaya wakaja wakageuka kutoka katika ubaya kwenda katika, kutoka katika uzuri kwenda katika ubaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alosema katika Al-Hadithul Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu. Ukidhania ya kheri, Mwenyezi Mungu atakupa ya kheri. Ukidhania ya shari, Mwenyezi Mungu atakupa ya shari. Kwa hivyo ili tutengeneze maisha yetu lazima tuwe na husnu dhanni, tena binnas, kwa sababu husnu dhanni wanazuoni wamezigawanya. Kuna husnu dhanni billahi na kuna husnu dhanni binnas. Kuna kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna kudhania zuri waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunalolitaka ni kudhaniana vizuri sisi kwa sisi. Kudhaniana vizuri ni moja katika dawa za kutengeneza maisha yetu ya kidunia. Tusipotumia dawa hii, tutaishi katika hali hii tunayoishi sasa. Leo naweza kula kiapo hapa ndani ya msikiti siku ya Ijumaa kwamba hakuna nyumba yoyote ila ndani yake kuna ugomvi, kama si baba na mtoto au mtoto na mama au mama na baba au mjomba na shangazi. Hakuna katika familia ambayo yakosekanwa ugomvi ndani ya familia kama hiyo. Na wallahi kama ipo ijitokeze, tuje tutawasali nayo. Itakuwa kama yule mmoja, shekhe mmoja alizungumza masala ya nyumbani ya mume na mke. Akafika sehemu akasema, jamani, naombeni ikiwa kuna mtu ambaye aishi na mkewe kwa vizuri Hawajawahi kugombana hata siku moja, akae chini. Lakini ikiwa wewe una ugomvi na mkeo, mushawahi kugombana japo siku moja, basi tuombeni wale ambao kwamba wana matatizo hayo wasimame. Wenye kuhaki hikaya hii wasema ulisimama msikiti mzima, msikiti mzima wote walisimama, kuonyesha kwamba msikiti mzima kila mmoja ana matatizo yake ya nyumbani. Na hata sisi hapa kila mmoja ana siri zake za nyumbani hapa. Kuna alopigwa mwiko jana, kuna ulopigwa na toge la sima jana. Hizo siri zako hizo, siri za nyumbani hizo. Basi msikiti mzima ulisimama, akabaki bwana mmoja tu alikaa chini, hakusimama. Watu wote ikawa wageuka, huyu mwenzetu afanyaje huyu mpaka ikawa mke wake amsikiza, mpaka ikawa mke wake amheshimu, atumia dawa gani huyu? Yule shekhe akamuuliza, shekhe, njoo hapa. Haya bwana, hebu tuambie mwenzetu, wewe wafanya nini mpaka mkeo akawa anakuheshimu? Kaambia sio kuniheshimu jamani, na sikukaa kwa kutaka. Jana nilitandikwa kweli kweli mpaka kaniumiza kiuno, siwezi hata kusimama. Ikawa yeye mtihani wake ni mkubwa zaidi kuliko wale waliosimama. Sasa hakuna familia yoyote katika familia za sasa ila ndani yake kuna ugomvi, kama si baba na mama au baba na mtoto, mtoto na mama, wa hakadha itakavyokuwa, lakini ugomvi ndani yake lazima uko. Na ukienda ukiuchunguza vizuri utakuta ni suu dhanni, ni kudhaniana vibaya tu. Huyu adhania kwamba anatumia mali za familia vibaya, kwa kuwa yeye ndo mkubwa anasimamia mali kama zile. Dhana za wale wengine wafikiri ndugu yao atumia mali vibaya. Huyu adhania kwamba mbona huyu yuko karibu karibu na mke wangu sana, dhana tayari zaanza kuingia. Huyu adhania mbona huyu yuko karibu na mwanangu, mwanangu ampenda zaidi ami yake kuliko kunipenda mimi. Inakuwaje mtoto ampende ami yake kuliko kupenda babake mzazi? Dhana tayari zaingia, na baadaye ndio hupelekea watu kugombana, hupelekea watu kutukanana, na pengine ikapelekea watu kuuana hasa. Sasa huu ugonjwa huu ndio ugonjwa ambao twataka leo tuupatie dawa, ili iwe ni sababu kila mmoja akitoka hapa atengeneze dhana yake na ndugu yake, atengeneze dhana yake na binadamu mwenzake. Lugha naitumia fasaha, sisemi Muislamu mwenzake, natumia binadamu mwenzake, kwa sababu hata asikuwa Muislamu, Uislamu umekuambia uishi naye vizuri, umuonyeshe tabia mzuri, umpelekee kwa tabia ambazo kwamba zilikuwa mzuri, ili aedheke kwa mwenendo wako kabla hujampatia maneno. Na kwa sababu hii ndio ukaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulioitanguliza, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mloamini, enyi wale walokuwa na sifa ya iman. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda asema, ukimsikia Mwenyezi Mungu anadi kwa sifa ya iman, basi pulikiza sikio lako vizuri, kuna jambo wataka kuedhewa au kuna jambo wataka kukatazwa. Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale muloamini, basi pulikiza vizuri, kuna jambo wataka kukatazwa au kuna jambo wataka kuedhewa. Sasa sisi hapa aya imefungua kwa ya ayyuhalladhina amanu, hebu tutege masikio yetu tuone twaelezwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kutusifu kwa sifa ya iman akasema ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi nyingi, jiepusheni na kudhania dhania. Musiwe mna maisha ya kudhaniana, musiwe mna maisha ya kuhisiana vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana inakupelekea kupata madhambi.
Inakupelekea wewe upate madhambi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baadha dhanni, baadhi ya dhana. Ina maana kuna dhana nyingine ambazo kwamba hupati madhambi. Na ndio namkumbuka yule Alimamu Sufyanu Thauri akasema dhana ni sampuli mbili. Kuna dhana ambayo inayokupelekea kupata madhambi na kuna dhana ambayo haikupelekei kupata madhambi. Ingalau zote nini? Zote ni dhana. Akasema dhana inayokupelekea kupata madhambi ni pale unapomdhania mtu. Na tabaan kielimu ni kwamba kuna dhana na kuna shaka, ni vitu viwili tofauti. Wadhannu tajwizu mri'in amraini murajjihan li ahadi al-amraini washakku tajwizun bila rujhani. Wanazuoni wasema dhana ni kumdhania mtu kitu fulani, lakini ikawa upande mmoja katika zile sehemu mbili una nguvu zaidi kuliko upande mwingine. Yaani wewe ukawa na dhana, huyu fulani aniroga huyu, mbona mimi maisha yangu hayendi vizuri, mbona biashara zangu mimi hazikai vizuri, mbona jirani yangu biashara zake zinakaa vizuri, na kila siku akitaka kufungua duka lazima aje anisalimie hapa. Shetani namna anavyocheza na wanadamu. Pengine ndugu yako kule kuja kukusalimia dukani kwako ni mahaba, ni mapenzi, akuthamini, akuheshimu, lakini wewe kwa kuwa shetani ya kuchezea ukatafsiri, ile kuja kunisalimia hapa kuna vitu fulani haja kuniwekea hapa, yule mchawi yule aniroga yule. Sasa kumdhania mtu akuroga baina ya vitu viwili ni vipi? Umdhanie kwamba akuroga na umdhanie kwamba hakurogi, lakini upande wa kwamba akuroga una nguvu zaidi kuliko upande wa pili. Hii ndio dhana. Yaani maana yake ni kwamba baina ya hivi vitu viwili, upande mmoja una 75%, upande mwingine una 25%. Shaka ni 50 by 50. 50 kwa 50, yani uko katikati, hujui ni huku au ni huku. Kilichokatazwa ni dhana. Maana yake dhana ni aqrabu ila al-yaqin. Hata katika ahkamu sharia kuna ahkam zilizothubutu kwa ghalabatu dhanni. Kwa hivyo dhana ni aqrabu ila al-yaqin, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza kudhaniana dhaniana. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Kisha angalia akasemaje? Inna ba'dha dhanni ithmun. Baadhi ya dhana jamani ni madhambi, kwa sababu dhana yapelekea watu kutukanana, dhana yapelekea watu kukatana, dhana yapelekea watu kugombana, na haya yote ni haramu katika sheria. Sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Mtume asema kumtukana Muislamu mwenzako huo ni ufasiki, huo unafanya jambo la ufasiki kumtukana, lakini waqitaluhu kufrun, na kumpiga ni ukafiri hasa. Haifai Waislamu kupigana sisi kwa sisi. Lakini leo ni mara ngapi twaona ndugu kwa ndugu wapigana, ndugu kwa ndugu washikiana mapanga, bali waliyadhu billah, saa nyingine unaweza ukakuta mtoto ampiga babake, mtoto ainua mkono wake kwa kumpiga baba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto ainua mkono kwa kumpiga mamake, tena na akamwambia, we mama huna adabu, ngoja nikufundishe adabu leo. La ilaha illa Allah, subhanakallah. Mamako wainua mkono wampiga, na Mwenyezi Mungu asema wala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima. Usimwambie mamako au babako uffin. Na ufi ni kilma ambacho kwamba hakina tafsiri katika lugha ya Kiarabu, cha tafsiriwa kwa kilma kingine. Kuna vilma fulani katika lugha ya Kiarabu havina tafsiri, hutafsiriwa kwa vilma vingine. Sasa ufin katika lugha ya Kiarabu haina tafsiri, ili ufahamu kwamba ni kilma kigumu kweli kweli. Nini maana ya ufi? Ni pale unapoitwa na babako au unapoitwa na mamako ukasema, ubuda naye huyu au mama naye huyu, ile kusema tu ah, Mbingu na ardhi zatetemeka kwa sababu ya kilma kile kilivyokuwa kigumu. Sasa kilma kidogo kama hiki, herufi mbili tu, uffin, Mwenyezi Mungu achukia kef kumpiga, kef kumtukana. Saa nyingine unaweza ukakuta ati kotini unakuta mtoto amemshtaki mama au mtoto amemshtaki baba. Hata baba akufanye nini, hata mama akufanye nini, hujakuwa na ruhusa ya kumpiga, hujakuwa na ruhusa ya kumshtaki. Tena saa nyingine ukijitapa kwa ndugu zako au kwa marafiki zako, nitamuonyesha yule, hanijui kwamba mimi mwana halali, wewe mwana haramu wewe. Babako amfunga, babako amshtaki, kisha wadai kwamba ni babako, kisha wadai kwamba ni mamako. Mara ngapi twasikia kesi za vijana kuwafunga baba zao? Mara ngapi twasikia kesi za watoto kuwafunga baba zao, mama zao? Haya yote yamepelekea kwa sababu ya ukosefu wa alwazi'u dini. Maweko ya kidini ndio ambayo kwamba yalotupeleka namna kama hii. Maweko ya kidini ndio ambayo kwamba yalotupelekea kukosa adabu. Lau tutaishi kidini, lau tutaishi namna tunavyotakiwa kisheria kuishi, hakuna atamkosea adabu mwenzake, hakuna atamkosea adabu mwanadamu mwenzake, wala muislamu mwenzake, wala babake wala mamake. Lakini ilipokosekana haya yote, ndipo ikafika sehemu mtoto ana haki yoyote kwa babake, mtoto ana haki yoyote kwa mamake, ana uwezo wa kufanya lolote kwa mamake. Ijtanibu kathiran minadh-dhanni, kwa sababu dhana ndiyo mlango wa kutupelekea katika hayo yote. Wewe ukahisi kwamba mbona babangu ampenda sana fulani kuliko mimi, ikapelekea pengine kumdhuru ndugu yako, au ikapelekea pengine kumdhuru babako kwa kujenga hisia tu kwamba fulani apendwa zaidi na baba kuliko mimi. Wewe angalia ikhwatu Yusuf, ndugu zake Nabii Allah Yusuf, ni nini kilichopelekea mpaka kumtia ndugu yao kisimani? Walijua na dhana tu, mbona Yusufu apendwa zaidi na baba kuliko sisi, wa nahnu usba, na sisi ni wengi zaidi kuliko hao Baniamini na ndugu yake Yusuf. Dhana ikapelekea Yusuf kwenda kutiwa kisimani. Ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta jumla akasema, wala tajassasu, wala musichunguzane, wala musipelelezane, wala musifuatiliane, kwa sababu kule kufuatilia ndiko saa nyingine kunakopelekea kugombana. Ndugu yako ampata gari, wataka kujua amelipata pataje, usije kawa ameuza ile nyumba yetu kule akanunua gari. Ndugu yako amenunua Honda, wataka kujua amenunua nunuaje. Ndugu yako ameoa pia, wataka kujua mahari ameitoa wapi. Wala tajassasu, wala musichunguzane, wala musifuatiliane. Leo katika mitihani tuliokuwa nayo sisi Waislamu, akifungua asokuwa Muislamu duka hafuatiliwi pesa amezipata wapi. Lakini hebu wewe nenda kama ustadhi pale, mimi nitoke, Mwenyezi Mungu anijalie nipate mapesa mengi, nifungue duka pale, tayari kesho utaona anaanza kufuatiliwa, huyu sije ikawa pesa za madarasa, huyu sije ikawa amefanya, kuna msaada umekuja wa madarasa au wa Waislamu ameutia katika duka lake. Asokuwa Muislamu alipofungua biashara hafuatiliwi, lakini mimi kama ustadhi, mimi kama shekhe nifungue biashara tu, sio biashara kubwa, nifungue kioski cha tomato, utaona kesho mji namna utakavyororoma kwa sababu ya kuulizwa, huyu pesa amezipata wapi huyu? Yani itakuwa kama ile hikaya ambayo kwamba yatolewa, umaskini na ufukara uliulizwa, wewe umaskini wewe, marafiki zako kina nani? Asema walimu wa madarasa. Walimu wa madarasa ndio nani? Ndio marafiki zangu mimi. Yani mwalimu wa madarasa akiwa na gari, ya subhanallah, atafuatiliwa kweli kweli. Akiwa na nyumba nzuri tu, basi si yake ile, kuna donge lilitoka huko likaja hapa kwa ajili ya Waislamu akalichapa. Wala tajassasu, wala musifuatiliane, wala musichunguzane. Na utaona Mwenyezi Mungu aya hii ameipangilia kwa mpangilio uliokuwa wa adhimu kweli kweli. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, kwa sababu awwalu shay'in yadkhulu fil khatir ni kudhani. Wamdhania dhania mtu, huna uhakika, wamdhania.
Kisha baada ya kumdhania itapelekea sasa kumchunguza. Ndio hii Mwenyezi Mungu akasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Kisha baada ya kumchunguza na ukajua uhakika wake, watafuta kwenye kigenge cha kahawa sasa kwenda kumsema, kwenda kumsengenya. Mwenyezi Mungu akasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane. Sehemu hizi tatu zote tukizitabikisha itakuwa maisha yetu wallahi raha kabisa, itakuwa maisha yetu yako vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza tumekatazwa kudhania, pili tumekatazwa kufuatiliana na kuchunguzana, tatu tumekatazwa kusengenyana. Na hivi vitu vitatu vyote ndiyo asili ya ugomvi wetu. Una habari bwana, yana fulani kwenye kikao cha kahawa shekhe amekutukana kweli kweli bwana, amenitukana, atanitambua mimi nani? Nini hiyo? Kule kusengenya kule ndiko kumekuja sehemu ya kutambuana, kule kusengenya kule ndiko kumekuja sehemu ya kugombana. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane, msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Kwa hivyo suala la kudhaniana ni suala gumu kweli kweli, na ndio msingi wa ugomvi wetu tuliokuwa nao. Sisi tufuatilie tu, tutajua kwamba sababu ya maugomvi yetu ni kudhaniana vibaya. Na ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, jiepusheni na kudhaniana, hakika ya dhana ni uongo uliokuwa mkali katika maneno. Kudhani ni uongo, hakuna ukweli. Na ndo ukaona kwa sababu ya kudhaniana, kama tulivyosema, saa nyingine yaweza kupelekea mwanao ukamdhania vibaya, Mwenyezi Mungu akampeleka akawa mbaya kweli. Mwanao ukamdhania vibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kweli akawa ni mbaya wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko na dhana ya mja wangu, akidhani la kheri nitampa kheri, ukidhani la shari nitapewa shari. Na kwa mfano huu ulama wasema, angalia kama mfano Nabii Allah Yusuf na yule Azizu Misra. Azizu Misra si ndugu yake Yusuf, hana ujamaa na Yusuf wala hawana ukaribu na Yusuf. Walikutana tu katika soko. Azizu Misra akampenda Yusuf, akamnunua, akamuingiza nyumbani kwake. Lakini angalia maneno aliyoyasema yule Azizu Misra. Na Azizu Misra, Al-Aziz ni jina la kila anayemiliki Misri, na Firaun ni jina la kila anayekuwa Misri, lakini anaowamiliki Makibti peke yake. Hii ni mambo katika elimu hutajwa. Angalia Azizu Misra alipoingia nyumbani kwake akamwambiaje mkewe? Akrimi mathwahu, mtukuze huyu Yusuf, mwangalie vizuri Yusuf, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Azizu Misra hamjui Yusuf, hamtambui Yusuf, ni awalu wihla, mwanzo wanaonana na Yusuf, lakini akamdhania dhana iliyokuwa nzuri kwamba huyu hawezi kunikhini, huyu hawezi kunitukana, huyu hawezi kunishambulia, huyu hawezi kunidhuru. Na ndipo alipombeba mpaka kufika nyumbani, akamwambia mkewe, akrimi mathwahu, mtukuze Yusuf, muangalie maisha mazuri, mpe maisha mazuri, asa an yanfa'ana, henda akatufaa huyu Yusuf, au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wetu hasa, kwa sababu ilikuwa haona mtoto. Sasa wanazuoni washangaa katika jumla hii, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, wasema huyu ilikuwa hawafahamiani na Yusuf. Kibinadamu, sisi kibinadamu, ukimpata mtu barabarani ukamchukua kwenda kumfadhili nyumbani kwako, utakuwa na moja katika mambo mawili, huyu aweza akanifaa au akanidhuru. Ndivyo kibinadamu tulivyo, kwa binadamu sisi. Lakini yule Azizu Misra asema asa an yanfa'ana, huenda akatufaa huyu Yusuf, kumfanya kama mtumishi wetu, kumfanya kama mtu wetu akututumikia, kumtuma hapa na pale, atatufaa kwa kazi zetu za nyumbani. Lakini akataja kubwa zaidi akasema au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wetu hasa. Ndio yule Amani Jira, mwanamke huyu alioandika Al-Qur'anu Khuluqan kitabu chake, ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, akasema Sayyiduna Yusuf imma khairun wa imma khairun. Ibara hii nilipoisoma nikaishangaa sana. Imma khairun, ima Yusuf atakuwa ni khairi, wa imma khairun, au atakuwa ni khairi. Sisi kibinadamu tutasema imma khairun wa imma sharrun, ima atakuwa ni khairi au atakuwa ni shari, ndio kibinadamu tulivyo. Lakini angalia Azizu Misra amemfanya Nabii Allah Yusuf akawa ni imma khairun wa imma khairun, ima atakuwa ni khairi au atakuwa khairi zaidi. Kwa sababu gani? Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Angalia dhana yake alomwekea vizuri Nabii Allah Yusuf, angalia natija yake ni gani. Natija iliyotokea Nabii Allah Yusuf baada ya kupendwa na yule mwanamke, mke wa Azizu Misra, wa ghallaqatil abwaba wa qalat haita lak. Mwanamke yule alipojiandaa akajitengeneza akajiremba na nini na akafunga na milango, tena sio mlango mmoja, milango saba. Sisi hata ukifungiwa pazia tu utasema Mwenyezi Mungu hapa nimeshindwa sasa. Lakini alifungiwa milango saba. Alipokuja yule mwanamke akamwambia haitalak, haya njoo sasa ufanye unachotaka. Yusuf akakumbuka lile neno alokuja yule Azizu Misra akamwambia mkewe, akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Akalikumbuka lile neno na uaminifu alopewa na yule Azizu Misra na dhana mzuri alodhaniwa na Azizu Misra, akasemaje? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya wala yuflihu adh-dhalimun. Asema innahu rabbi, qala ma'adha Allah. Nabii Allah Yusuf aitwa afanye kitendo na mwanamke ambaye ni mzuri kwa kila uzuri, pesa anazo, uzuri anao na kila kitu anacho, lakini akakumbuka lile neno likamuokoa. Akasemaje? Ma'adha Allah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu rabbi, yeye ni Mola wangu. Wale wasojua lugha ya Kiarabu akina mwamfulani wakija hapa wakitafsiri innahu rabbi, sijui atatafsiri vipi katika lugha ya Kiarabu. Abdukal miskinu yarju afwaka aljamma alghafir. Abdukal miskini, ambiwa huyu ni mja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana hapa innahu rabbi, yeye ni rabbi wangu. Nani Rabbi? Sisi tunajua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Yusuf ni mja kwa nani yule? Kwa Azizu Misra. Azizu Misra ndo Mungu wake? Si Mungu wake. Shekhe, soma lugha ya Kiarabu baba. Kaa chini, piga goti, innahu rabbi. Usitafsiri kwamba yeye ndo Mungu wangu, we sivyo. Sasa ukielewa hii utaielewa kule abdukal miskinu yarju ridhaka afwaka aljamma alghafir. Wanazuoni wasema maadha Allah innahu rabbi. Kwa nini Yusuf aseme kilima hiki? Kwa nini asiende kufanya tendo la uasherati na yule mwanamke wakati tayari keshajiandaa? Kwa sababu ya ile akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Dhana mzuri humpelekea mtu akakufanyia vizuri, na ukifika sehemu kumdhania dhania mtu vibaya, wallahi yaweza kupelekea ikawa ni sababu ya yeye kukufanyia vibaya. Hata mke wako katika nyumba, ikiwa una tabia ya kumdhania dhania vibaya, we mbona muda wote simu huetoki mkononi, mbona muda wote wapika huku wachati, wamdhania dhania, atafika sehemu atakufanyia kweli. Tusiwe na kawaida ya kudhaniana, tusiwe na kawaida ya kuhisiana, kwa sababu ni mlango wa kutupelekea katika shari. Angalia Nabii Allah Yusuf hajuani na Azizu Misra, lakini kwa kuwa alijengewa dhana mzuri akafika sehemu naye akawa ni mzuri, pamoja na kwamba hata asingelijengewa dhana mzuri, kwa kuwa ni nabii min anbiya illa, angelikuwa mzuri tu. Lakini twapata somo hilo hapa. Namaliza hutuba yangu, pamoja na kwamba najua dakika zimekwenda, lakini namaliza. Huyu ni Nabii Allah Yusuf.
Na kilma hiki cha Azizu Misra, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, na kilma hiki kimekuja mara mbili katika Al-Qur'ani Al-Karim. Moja katika vilma hivi au vilma hivi viwili kimetamkwa na Azizu Misra na kingine kimetamkwa na Asiyatu bintu Muzahim imraatu Firaun. Angalia imraatu Firaun, Firaun yule ambaye kwamba twamjua habari zake, yule ambaye kwamba afahamika historia yake, alibashiriwa kwamba huu ufalme wako huu utaondoka na mmoja katika watoto wa Banu Israili, utaondoka tu na mmoja katika watoto wa Israeli, huo lazima utaondoka. Akawa ana wasiwasi na kila anayezaliwa katika kizazi cha Israeli. Akaweka mwaka mmoja ni mwaka wa kuuawa wale wanaozaliwa, mwaka mwingine ni mwaka wa kuhuishwa wale wanaozaliwa. Nabii Musa akawafikiana na mwaka ule ambao kwamba ni wa kuuawa. Akafika sehemu mama yake akapata tabu kwa mambo ambayo kwamba alielezwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwisho mama yake akamtupa katika bahari. Lakini faltaqatahu alu firauna, mwisho alikuja kumwokota wale wale watu wa Firaun. Mama yake alimtupa baharini, alitupa kama mfano mamburui, mpaka akifika Lamu jamaa wa Firauni wakamuona. Walipomuona wakamuokota, wakamuokota Nabii Allah Musa. Walipomuokota Firauni akasema muweni. Mwanamke yule imraatu Firauni akasema qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Angalia kilima hiki na kilima kile, sawa sawa kabisa. Mwanamke yule akasema qurratu aini li walak, wewe Firauni, huyu mtoto atakuwa ni kipumbazo chetu mimi na wewe, mimi na wewe hatuna mtoto. Kwa hivyo madamu tumempata huyu, atakuwa ndio pumbao letu mimi na wewe. Kisha akasemaje? Asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, atatufaa huyu na tutamfanya ndio mtoto wetu katika nyumba. Angalia Sayyiduna Yusuf alipoambiwa vile, alikuwa ni mzuri kwa yule Azizu Misra, akawa ni mzuri kwa yule mwanamke, kwa sababu baadaye yule mwanamke alikuja akasema alana hasa hasa alhaqu, sasa haki imebainika, mimi ndo nilomtaka Yusuf, sio yeye kunitaka. Yeye alisema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Lakini angalia hapa imraatu Firaun ambaye ni Asiyatu bintu Muzahim, akaya akamwambia mumewe qurratu aini li walak, huyu mtoto ndo kipumbazo chetu, usimuue, tutamfanya ni mtoto wetu na tutamfanya ni mtumishi wetu. Angalia Nabii Allah Musa akawa ni pumbao kwa Asia na akawa ni maangamivu kwa nani? Kwa Firaun. Hebu angalia, kuna jambo hapa wanazuoni walitaja, wasema kwa sababu yule Asia mwanamke wa Firaun aliposema qurratu aini li walak, Firauni alisema hivi, amma laki fanaam wa amma li fala, huyu atakuwa ni pumbao kwako wewe mwanamke Asia, lakini kwangu mimi Firaun hawezi kuwa ni pumbao huyu. Angalia dhana zikapishana, mwanamke yule amemdhania vizuri, huyu Firauni amemdhania vibaya. Yule dhana yake ikahakikishika baadaye, na huyu dhana yake ikahakikishika baadaye. Dhana hizi saa nyingine mtu twaweza kumuona mtu ni mzuri tu, lakini kwa kumdhania dhania akabadilika, akatoka katika uzuri akaingia katika ubaya. Mfanyakazi wako katika duka, una kaida ya kumdhani, mbona shilingi 100 hapa sioni, hajachukua, pengine ulikuwa umeweka vibaya, imefichwa na mkate. Huyu mbona ni dhania dhania huyu, mara siku akakupiga dharba 500,000 akaondoka nazo, afu huyo akazima simu. Alompelekea hapo ni nani? Dhana. Dhana hizi, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha. Maudhui haya ni marefu, lakini kwa sababu ya muda, na twajua tumechukua muda, tuomba tusamehewe, ni kwa sababu ya umuhimu wa maudhui. Lakini risala yangu, tukitoka hapa, kila ambaye kwamba alikuwa anasuta tafahumi na mwenzake, hebu kaa chini uangalie sababu ya mimi na fulani kugombana ni nini? Sababu ya mimi na mwenzangu kutoheshimiana au kuteta ni nini?
Kama ikiwa kuna sababu maaqul, basi uzuri tutafute alhal, suluhu, wasuluhu khair. Ikiwa hakuna sababu ya kueleweka, Mtume asema wa khairuhum man badaa bisalam, mbora wao katika wale walogombana ni yule atakayeanza kumsalimia mwenzake walogombana. Yani kama una mwenzako mmeteta, kisha wewe ukaanza kumsalimia bwana salamu alaikum, wewe una ujira zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye amechelewa kuanza salamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.